Kuna jambo ambalo Bwana anakusudi kulitenda.
Na inkumenya kuntu Mwathani abangite kuthithia.
Si yuko hapa bure, ni kwa sababu Bwana yu pamoja nasi.
Guti a utheri. Iuntu Mwathani aria mwabatwi.
Tuseme amen.
Amen.
Salimia aliye karibu na wewe, jua majina yake kisha uweze kukaa chini.
Kendi uria bomene noe no murie marietwa yawe riu ukare nthi.
Muulize anaitwa nani.
Murie ni atawitawa.
Usikubali kukaa na mtu usiyemjua.
Wetikirie ukara na muntu utikumenya.
Haleluya.
Amen.
Wangu nimezoea kukaa na watu ambaye tunaojuana.
Unimenyerete ukarania na antu tukumenyana.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ukikaa karibu na mtu kwanza mtambue yeye ni nani.
Wakarania muntu mbere menya ni atia akari.
Unajua unaweza kaa na mtu ambaye hata ni bubu hajui kuongea.
No ukarania muntu na ibubu ete aragia.
Unaweza kaa na mtu ambaye ni kiziwi na hasikii.
Omba ukarania muntu na atika kwigua gitaigua.
Na amekuja ili akaweze kubarikiwa.
Neyite ni kenda omba kutharimwa.
Na ili akaweze kubarikiwa, unamtafutia atakayempatia utafsiri aelewe.
Na ni kenda omba kutharimwa. Wamuthurira uramutaurira ni kenda omba kuelewa.
Haleluya.
Amen.
Tuseme amen.
Amen.
Ndio maana ya kukaa karibu na mtu unayemjua.
Gitumi ukarania muntu ukumenya.
Haleluya.
Amen.
Tuseme amen.
Amen.
So, aliye karibu na unamjua.
Urare akwa uwo murithia kalwe kidogo.
Umemjua mpaka majina yake.
Umumenye mwanka marietwa yawe.
Najua wamama tumezoea kuitana Mama Mureithi,
Aikuru tumenyerete witana Mama Murithi, anga ino Muthoni, anga ino Stella.
Mama Muthoni, Mama Stella, Lakini ukiulizwa jina kamili,
Lakini ukauria riitwa riawe riongwa, utirimenya.
kamili huwezi ukalitambua. Na hiyo ndio tumezoea.
Kuma antu uyu tumenyerete.
Wazee baba fulani, baba Gatwiri, baba Kimathi.
Kuwethe ong'ania, ni baba Gatwiri, baba ethe o Kimathi.
Lakini ukiuliza majina kamili
Lakini ukaua marietwa yao yongwa,
ni shida.
Ni thina.
Haleluya.
Amen.
So ni vema kutambua majina ya mtu vizuri.
Kou bwega kumenya marietwa muntu yongwa.
Na unapotambua mambo yatakuwa sawa.
No rio ukamenya mantu yo mantu akathongoma.
Kwa majina naitwa Pastor George Mwenda.
Kwi marietwa etawa George Mwenda.
Nimeokoka, Bwana amenilinda.
Bio kima Mwathani namukaritie.
Nafurahia neema ya Mungu.
Nawiritwe kirao kia Murungu.
Na nafurahia wokovu ambaye Bwana ametia ndani yangu.
Nawiritwe wono kiugo Mwathani ekite ndenewe.
Haleluya.
Amen.
Siku ya leo niko katika hili kanisa
Ntuku ya narua ndi kanisa neje.
nikiwa kama kiongozi mmoja wa region hii,
Ai mutongeria umwe region ii.
Na tuko watatu ambaye tunasimamia hii region,
Na bai bathatu babarwamirite region yetu.
na tuko na mzunguko
Kuu baina muthiuruko.
tembea tembea kwa kanisa zetu kuona vile zinaendelea.
Baritania kanisa cietu kuona uria ciitaa mbere.
Kwa hivyo tumeenda raundi ya kwanza, Sasa tuko raundi ya pili.
Kuu betite ya mbere. Na ni aiyire ndi bari.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana siku ya leo niko hapa
Na iyo itumie ntuku ya narua ari atwa.
nikatambue kanisa inaendelea aje,
Nikenda akamenya kanisa ii itite atia.
nikajue jinsi mnavyokaa na mchungaji wenu, na mambo yatakuwa sawa sawa.
Amenya uria bwikaranagia pastor yenu. Na mantu akathongoma.
Lakini hayo yote nitanena baada ya ibada.
Lakini yau yakeya nyuma ya kiumia.
Sema amen.
Amen.
Nitazungumza baada ya ibada.
Tutuka nyuma ya kiumia.
Haleluya. So kwa dakika chache,
Kuu ndaika inkai.
Naona simu yetu ya kuingia online imepeanwa pale. Tunakuanga kwa YouTube channel tukihubiri,
Kuu bethaira bai mitandaone baitumiria.
Na ukiingia kwa YouTube Church George Mwenda utatupata pale.
Kuu utona ki YouTube Church Mwenda wa mwithira antu au.
Utapata message zetu za every Sunday.
Watirima ntumiri cia kiumia kionthe.
Ama tukiwa na mikutano kule nje utaweza kutupata.
Kana bena micemanio na uome wa batirima.
Tumekuwa na mikutano pande za Turkana,
Bethaira bena micemanio rutere rwa Turkana.
watu wameokoka wengi
Antu iborokete babaingi.
na watu wanaamini Mungu kule mji wa nchi, sehemu ya Turkana.
Na antu ibamenyanite a Murungu rutere rwa Turkana.
Sema amen.
Amen.
So mimi ni pastor wa kanisa ya Kerith pale Mwangaza,
Nguu ethaira i pastor Kerithi Mwangaza.
na ninashukuru Mungu kwa sababu ya kuwa hapa siku ya leo.
Na ingukatha Murungu nontu bwa kwithira ndi ntuku ya narua.
So nimekuja na kijana mmoja kati ya vijana,
Kwou neya muntu umwe ate antu babaithi.
na ningeomba tu awasalimia awajue, kisha ni Amen. Napendanga sasa vyombo ziandaliwe kabla ya kusimama. Amen. Hallelujah.
Amen.
Naomba jana kuja wasalimie kwa dakika 2.
Kouno uyotute ili
Kisha niweze kuingia kwa maandiko na tutafurahia. Karibu sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Nahitaji kusikia amen ambayo iko na uhai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana heri mtu yule ambaye kinywa chake huwabariki wenzake na kuwaombea. Maana maneno mabaya humchafua moyo, hukuweka mbali na Mungu, na ni vema uwe safi. Ukiona niko kwenye shida, niombee. Ndoa yangu imevunjika, niombee. Biashara haina faida, niombee. Magonjwa yameniandama, niombee. Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako nitafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikishikanga kipaza sauti nasikianga kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Dickson Kenywa Muhera, na Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Nimekata kauli kumtumikia hadi tamati. Mbarikiwe na Bwana watende makuu tunapokaa na kupokea huu mkate pamoja.
Amen. Sema amen.
Amen.
Sasa leo nitauliza tu.
Na koria afi.
Wangapi hawasikii Kiswahili? Kama usikii Kiswahili kabisa unaweza ukainua mkono. Kwa hivyo zote tuko sawa, si ndio? Hiyo kwa Kiswahili tuimbe. Yeah. Bwana asifiwe. Ikiwa kwa Kiswahili tuimbe. Amen. Sasa najua nimezoea kuhubiri peke yangu, ndio maana nimeulizia, si ni kweli?
Amen.
Nakupenda sana ndugu yangu. Acha nipumzishe ndio nifundishe peke yangu polepole kwa dakika chache nikaweze kumaliza. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na pia nitapeana Biblia yangu kwa kijana. Kijana Dickson, chukua Biblia na maiki moja, ukae naye hapo chini. Wewe ndio utasoma maandiko, mimi nitahubiri. Amen. Sema amen.
Amen.
Hallelujah. Nafurahi kwa sababu ya huyo mama ambaye ametoa ushuhuda. Nilipomtazama nikaona amebeba, nikaishi moyo wangu vingine. Hallelujah.
Amen.
Na nikaanza kumwambia Mungu tenda muujiza.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna mama niliomba Mungu tenda muujiza na Mungu akatenda. Sio tumeona wengi Bwana ametendea muujiza.
Amen.
Ilikuwa na mama anaenda Kenyatta, alikuwa na uvimbe. Na uvimbe ukawa unachangiwa fedha ndio aende akafanyiwa upasuaji. Na akahesabiwa bili ya 350,000. Hallelujah.
Amen.
Lakini nikamwambia mama, naishi Roho wa Mungu akisema hanga yako anaenda kuibadilisha.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wakati alikuwa katika hali ya uchungu, nikamwambia kuna sauti inanena, Bwana anakubadilishia maisha haya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na hakika Bwana akabadilisha hiyo sauti.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nikamshika mahali alikuwa na uvimbe, nikauguza na mkono, nikamwambia na Bwana amekufanyia operation mwenyewe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na nikakanzo kwenda Kenyatta.
Amen.
Nikasema Kenyatta X.
Amen.
Aendi Kenyatta. Sema amen.
Amen.
Wiki moja mama alikuwa ametoa uvimbe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na ule uvimbe ulitoka kwa njia ya kwenda haya, akatoa mawe ambaye alikuwa anavuja kama mbolea. Hallelujah.
Amen.
So wakati unanena mambo ya paka, mimi nimepigana na mapepo Isiolo na Waislamu kwa sababu niko pale, mambo mengi nimeyapata. Hallelujah.
Amen.
Hata nimevunjwa mkono kwa kuombea Waislamu wokovu.
Amen.
Ah, come on.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nimevunjwa mguu kwa sababu ya kuombea Waislamu wokovu. Haleluya.
Amen.
Na mimi nikainua Bwana nikamwambia, kuvunjika kwangu Baba sitaishi na vunjika.
Amen.
Haya madhabahu utayaondoa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baada ya siku 14 sina mawe nimeondoa.
Amen.
Naenda ninakutana na daktari anastuka. Ni wewe? Nimemwambia ndio ni mimi. Napelekwa kupigwa x-ray bure ndio nionekane kama nimepona.
Amen.
Nimevaa viatu nakimbia sawa sawa.
Amen.
Kwa mikono sina mawe.
Amen.
Ushuhuda uko hapa. Huyu kijana anaelewa vizuri kile ninachokisema. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
So kwa muujiza, huu mti utaweka chini.
Amen.
Akaweka chini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
So naomba hiyo ilikuwa maongeo kijana, naomba kuanzia sasa ndio niingie kwa YouTube. Sema amen.